Victor Patrick Akpan!
Short history, I am a professional from Nigeria. I'm from Akwa Ibom State, the eastern part of Nigeria. And I started playing football from when I was little, just normal street football then as a young child with dreams. So my parents were not actually in support at first, but later on when they heard he's a good player, they started supporting me. So I played in an academy, Makol Academy in Nigeria. Then from there, I played in a first division team, City Stars. From there, I was bought by one team, Katsina United. We promoted the team to the Premier League, and I played there one season, yeah, before I left. And try with Simba. That was when I came to Tanzania. So came to Simba for trials, but I was not signed then. So I had to move from Simba. I went to, because the window was closed, so I could not try other teams. So I went to Zanzibar to just keep myself fit. I played in Zanzibar. Then I went to Oman to play in a club called Majid. Yeah, I played in Majid one season. Corona started, then they canceled the league. So when they canceled the league, I decided to come back to Tanzania. I had other offers, but because the country, the whole place was just not settled. So nimechagua tu kucheza Coastal Union because I saw the coach and the project Coastal had, and I wanted a place where I need to introduce myself very well. So that's why I chose Coastal Union.
Victor Patrick Akpan! Jua linazama hapa Mkwakwani. Hili bao ni kama iftar. Victor Patrick Akpan. It is really super Calvin. Manula alikuwa anakimbia mchaka mchaka Jinja, mchaka mchaka Jinja.
Thank God, because it was all about getting playing time, because most people like, he came from Arab, why Coastal Union? Mbona kama ameshusha? No, it's not like that. Coastal Union was a decision I made, not like I did not have other offers, but because of COVID-19 and Tanzania, the rate was low. That's why I decided to play with Coastal Union, yeah. Kwa kwanza, yani last season amekuwa ngumu sana, yani league amekuwa very tough, amekuwa na changamoto sana, yani kila team wana wachezaji wazuri, a lot of foreigners, wageni sasa hivi wamejaa kwenye kila timu naona wageni. So and numbers ya team amepunguza, so challenge upo. Ana wakati uko fasi ya tatu, ana wakati umefika paka fasi ya mwisho yani. So it was very very tough, but lakini the league was very good and lots of professional players, very good players in the league. That's why you see a lot of foreigners now, they are coming to Tanzania League because the league is coming up and Azam is doing a great job promoting, showcasing all the games, yeah. Positive challenge, yani kwangu yani not much, yani kwanza nashukuru yani Coastal because nimepata nafasi kucheza and washabiki wamenipa support sana, wanakuwa wananipenda and I thank God yani ndo yani hii kombe ya FA nimetaka yani uchukue kombe lakini Mungu hajapanga. We did our best. I wanted at least wanikumbuka, okay, muda Victor uko hii sehemu wamepata hii kitu kwenye historia, lakini hivyo hivyo yani I thank God yani ume achieve yani kitu team, because last season team amekuwa anataka kushuka, lakini umeacha team sehemu salama, umetengeneza at least historia kidogo kule. Nashukuru Mungu. Wakati amekuwa ngumu kwangu ndo wakati yani kwa sababu ana muda uko fasi ya tatu, watu shaanza kuamini sisi unaweza kuchukua hata bingwa. So yani hii kitu ameanza Confidence amekuwa juu. Then one time yani sijui pepo mbaya amekuja, yani unapambana lakini unafungwa, unapambana unafungwa. So at a point mpaka umefika sehemu ya mwisho and liga namaliza, nisema da, nikishusha timu za watu daraja atakuwa so CV mzuri. So yani ndio kitu yani that time niko na stress na nafanya mazoezi, yani naomba Mungu and at least it became good, yani umeanza kushinda mechi mpaka hata finali ya FA umefika finali. Yeah, so ndo wakati mgumu sana yani nikikufikiria yani and how everything turned around, but it was a very fantastic season, yeah, for me and for the club. Mechi moja siwezi kusahau, mechi ya Mbeya Kwanza kule Songea. Siwezi kusahau mechi kwa sababu yani Mbeya Kwanza that time wamekuwa chini, so sisi unaenda na hii confidence unaenda kupata point 3.
Bado kisha cross ndani ile, umeambamba ule mpira, moja mbili tatu, Kandolo umekaa kwenye kamba ule mpira.
Wamekuwa tafu, wamekuja na kasi yani. So at point nasema oh, hii Mbeya Kwanza kweli uko chini oh. So that match yani nimepata yani wamekuwa wanakaba, wana press mpaka wamefunga sisi 2-0 kule yani. I think after the match niko nalia, lakini coach Ngunda met us and told us yani this is football yani sometimes yani anakuwa hivyo, lakini yeye anaamini tu hata sisi atakuwa siku yani mtaanza kushinda. Sioni tabu, lakini hii mechi siwezi kusahau yani. Kwenye hii league last year huwezi kusema na mechi nyepesi, lakini mechi amekuwa nyepesi, nisema mechi ya Dodoma Jiji, muda uko nyumbani Mkwakwani. Mechi ingine mechi ya Mbeya City, cheza vizuri. Yeah, those are the matches I remembered. Lakini mechi ingine yani amekuwa very tough yani kwa sababu sisi yani kila mechi yani nacheza kama finali because yani kupata point especially nyumbani anakuwa very hard, yeah.
Akpan Patrick, Patrick Akpan anawekewa sub.
Yeah, that match was my, hii ndio mechi yangu ya kwanza nimeanza because that time yani nilikuwa sijapata nini ya kazi. So hii ndio mechi yangu ya kwanza and kitu nini nimekumbuka hii mechi, coach ameanza, barua yako amekuwa tayari, so hii mechi utacheza. And Mkapa yani the stadium is good, atmosphere imekuwa mzuri, so nimecheza hii mechi bila pressure because yani I wanted to show people and to prove myself that very day. Kiwanja ya Moshi hizi shirikini, hii uwanja ya polisi na hii uwanja ya Geita, those pitch yani they are so bad yani hata yani unataka kucontrol lazima uangalia mpira sana, you have to look at the ball because the ball is ana dunda dunda hivi ana bounce, yani huwezi kupiga pass. And mimi yani napenda yani mpira ya ku ball atembee kama sisi wa Coast wanasema ehe. So hii uwanja yani nimepata shida sana Geita na Polisi Moshi. Yani kwanza yani last season yani most times yani nakuwa na wachezaji my former teammates, lakini kwangu yani mchezaji yule amenivutia sana nchi na Abdul Sopu. Yeah, kwa sababu yani he's very young and lakini anafanya kitu alafu yani unashangaa and spirit anacheza mazoezi the same spirit ndo anacheza mechi. Yeah, he's someone that yani anaweza kufanya vitu sasa hivi yani unashangaa where did this come from? So for me yani last season is the best player for me last season. Yeah.
Okay, nisema okay. Kwa goalkeeper kama nimesema mostly I'm with my teammate and I know the abilities of everybody very well. So kwa nafasi ya goalkeeper nitaweka Mbisa. Center back nitaweka Sonsi Ida, nitaweka Amani Kiata. Namba tatu nitaweka Kapombe na Shabalala. Katikati nitaweka, I'll put myself, alafu nitaweka Showboy. Then nitaweka Faisal. Then striker nitaweka Mpole. Then nitaweka Sopu. Alafu nitaweka Rashid Chambo. Yeah. Yeah, off season mostly ni I like, mi napenda kusikiliza muziki, napenda beach, the beach yenye hapo nitembea kama because nimekuwa nimekaa Zanzibar, so hii hali ya hewa ya beach napenda sana yani. Nisema nimejua Kiswahili kwa sababu yani nimetukana sana, so ana muda amefika yani nime download translate simu yangu nisema yeah, I have to learn this language. And Swahili yani it's a very straightforward language because it has some correlation with Arabic, and I studied some little Arabic, so that's why it was kind of easy for me to learn the language very fast. Me, I started speaking Swahili like 5-6 months. 5-6 months nimeanza kuongea Kiswahili. Sema maybe when I speak yani unajua huyu bado there are some words I couldn't pronounce here. But it didn't take me much time to learn Swahili. Yeah, any my plan, I've not made this open before, but my plan was after this season, hii Corona ikipunguza, I would go back. So I might go back to Oman or I might go back to Saudi. Then I spoke to my agent. That was my plan at the end of the season. So already I sent my clips and then I started getting interest from some clubs. So I just felt this, I've been in Simba before. That's why when Azam also wanted, I was about signing for Azam before I moved to Simba. I just wanted to just prove a point. That's why, and I believe life is full of challenges. I mean, napenda sehemu ya changamoto do, sehemu ya mafanikio. I always believe that. So the maana I said I would come back to Simba to try and see, to prove so many people wrong and to also prove myself. Yeah. Yeah, kwanza in Africa right now, Simba is a big brand. Simba is a big club. The organization board, everything is professional. So far so good, and everything is going well. And the plan we have this season, I believe in kwa the players we've signed and the players that are here, we have very good quality players, national team players. So I believe any team atafanya vizuri sana. Yeah. Kwanza nisema Onyango, Joash Onyango, yeah, he likes to speak some Nigerian words, accent like that. So ananichekesha sana. Halafu Meddie Kagere, he's also very funny and most of the time he's joking like that. And also my roommate, Okra. Okra too is very funny. He's also very someone that is very, very funny. Yeah. Mi ndo mtu napenda kucheka sana. Yeah.
Nyeupe tu kama tishu.
Ule mpasi ulitokaje ule?
Eh?
Ule mpasi
Ule mpasi umepigwa na wewe show me the way.
Ehe.
Umepigwa bonge la mkrosi.
Mhm.
Eh.
Last time is a nice guy. Ndo mtu yani naheshimu sana hata toka when I was in Tanga after games we do meet. He's a brother, is a friend, yani mtu poa sana yani. Yeah. This coming season, to be honest, is going to be a very tough season because kwanza yani ukiangalia kila team wamesajili, every team have signed very good players. So last season was tough, but this season will be tougher. So, and that's what will make the league grow. So I believe any atakuwa ngumu sana, lakini sisi we are ready. We are ready to face, yeah, the new season.
I don't want come red here. Another red. Moses come except here.
Yeah, the new coach is a very good coach. The experience, he has a very good CV. He has coached a lot of big teams in Africa. So with the mentality, building discipline and style, and umeanza mapema. So mi naamini tu utafanya vizuri sana yani.